Visa vya kukatisha masomo kwa sababu ya ndoa za utotoni vimekuwa vikiripotiwa kila wakati. Hata hivyo, nyuma ya pazia kumekuwa na jambo lililojificha. Baadhi ya wazazi huwalazimisha watoto wao kufanya vibaya katika mitihani yao ya mwisho katika shule za msingi ili wasiendelee na masomo ya sekondari.
Masomo kitu gani? Masomo tunaenda kujifunza umalaya tu. Kwani tunawaona ni wangapi wasichana waliosoma wanasoma alafu wanaacha kufaulu, unapoteza hela za bure. Kumbe baba ameongea na watu, ndio maana akaniambia kwamba nikafanye vibaya mtihani.
Tabia hii inaakisiwa katika matokeo. Hapa ni Nanda, shule ya msingi katika halmashauri ya wilaya Mbogwe. Mwaka 2015 walisajiliwa wanafunzi 43 kufanya mtihani wa darasa la saba, wavulana 19 na wasichana 24. 14 kati yao ndio pekee waliofaulu, sawa na asilimia 33 ya ufaulu. Mikutano ya wazazi, walimu na wadau iliyohamasishwa na waragbishi ilileta tofauti. Kukafanyika makubaliano ya kuwa na mikataba inayowataka wazazi kuwa walinzi wa watoto wao ili kuhakikisha hawakatishi masomo. Loveness Emmanuel ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma katika shule ya msingi ya Nanda. Kwa sasa yuko kidato cha kwanza katika shule mpya ya sekondari Nanda. Alikuwa na hofu ya kuikosa nafasi hii, hasa baada ya wazazi wake kutengana. Hofu yake ilikuwa kulazimika kuwa mke na hatimaye mama katika umri wa miaka 15. Kaka yake aliyechukua jukumu la malezi alihamasika kusaini mkataba wa kuwajibika na malezi na usalama wa mdogo wake.
Mtoto akikatisha shule au kutokuhudhuria shuleni, maana yake mimi nitakuwa nimeshindwa kumtimizia malengo yake. Kwanza nimeshindwa kumsimamia, ina maana ninaposhindwa kumsimamia tayari ni kosa. Kama anaumwa utatoa taarifa, kuna tatizo fulani utatoa taarifa, lakini kama ni mzima na hakufika shuleni kwa maana ya utoro, ina maana wewe umeshindwa kumsimamia na kumsaidia, pengine anafanya vitu ambavyo havijui yeye kama yeye.
Kukatisha masomo na kuingia katika majukumu ya kijamii si kwa wasichana pekee. Matokeo ya uragibishi yanaonekana leo dhahiri kwa mama huyu mjane, Maimuna Mapuli, mzazi wa Saidi Jackson, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Nanda. Licha ya kuwa alikuwa na hofu ya kuwaendeleza watoto wake kitaaluma, hasa baada ya kifo cha mume wake, lakini mikataba hiyo ilimpa ujasiri wa kuwajibika.
Najiweza mbona, kwa sababu kulima naweza, kazi ndogo ndogo za ujasiriamali nafanya. Tulifunga mkataba kule shuleni wa kumsomesha yule mtoto aende sekondari kule. Na mimi mwenyewe ndo nililoweka saini nitamsomesha mwanangu. Alifurahi sana alipoona mimi nimeweka saini kwamba nitamsomesha. Alikuwa na wasiwasi hata yeye mwenyewe kujua hii maisha ya mama tu ataweza kunisomesha, lakini baada ya kufunga mkataba na kuweka saini, mimi nimekubali nitamsomesha, na ni kweli.
Je, ni nini kilitokea kitaaluma baada ya wazazi kuhamasika kuingia mikataba hii ya ulinzi wa mtoto?
Ukiangalia matokeo kuanzia mwaka 2017 nilikuwa na watahiniwa 47, walifaulu watoto 40 sawa na asilimia 85. Kwa hiyo kutoka kwenye 33 mpaka 85. Mwaka uliofuata 2018 nilikuwa na watahiniwa 56, walifaulu watahiniwa 52 sawa na asilimia 92. Kwa hiyo ufaulu uliendelea kupanda, ambapo kwa mwaka jana 2019 nilikuwa na watahiniwa 37, walifaulu watahiniwa 31. Kwa hiyo mikataba ile kidogo imetusaidia.
Kabla ya hizi mikataba ilikuwa kale ka asili asili ka kule nyuma kalikuwa nusu kanaingia nusu kanatoka. Kale ka kutokufuatilia fuatilia sana mambo ya elimu. Kwa sababu nyuma hapo nyuma sana ilikuwa mtoto akimaliza darasa la saba tu anajua ndo elimu mwisho.
Lakini wazazi wamepata elimu, hicho kitu kimepungua. Wamekuwa ni waelewa, watoto wanafanya mitihani na wanafaulu kwa wingi tu.
Ulinzi na usalama wa mtoto uko mikononi mwa mzazi, mlezi na jamii. Hii ndio imani ya waragbishi inayothibitika kwa matokeo.